7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kikubwa deni tulokuwa nalo ni kufanya vizuri, kusema kweli. Kufanya vizuri kama vile watu walivyotuzoea. Tunafanyaga mizuri katika misimu mingine, lakini msimu uliopita haukuwa mzuri kwetu sisi kwa sababu hatukufanya vile ambavyo kuwa wengi tulitarajia, hata sisi wenyewe ilikuwa imetuingia vibaya. Kwa hiyo akili zetu zote na zenyewe zikawa ziko katika pressure muda wote toka mwanzo wa ligi. Kwa hiyo hilo ndo deni letu ambalo kwa msimu huu tunataka tulirekebishe na tuwe katika hali ya ubora zaidi kama Mtibwa ya zamani watu walivyozoea. Kikubwa ni kupata matokeo katika kila mchezo ili tuwe salama, kwa sababu ligi ya msimu huu na yenyewe itakuwa kama msimu uliopita, kwa sababu bado kanuni inasema inashuka timu nyingi. Kwa hiyo lazima ufanye vizuri uwe salama zaidi kwa wakati ligi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni sisi kufanya vizuri na kujiandaa. Vile tunavyojiandaa basi mwelekeo wetu wote uwe kwenye kupata matokeo mazuri katika kila mchezo. Kwa muda tulioanza lazima niende nayo kwa sababu ndio muda tuliopata, na kikubwa kampuni ilikuwa imejiandaa kwa muda huu. Kwa hiyo hatukupata ule muda ambao kuwa kama tangazo la ligi kuanza ilivyopatikana, lakini mimi kiufundi naweza nikasema itabidi mwalimu utumie vile ambavyo kwa muda unaokuwepo, basi ujipange katika huo muda, program zako uendane na muda ili kuingia katika ushindani zaidi. Kwa hiyo na mimi nimejipanga katika hilo, kuna vitu nawapa katika huu muda mchache, mambo ni mengi, kwa hiyo lazima niende kuwapa. Kuna break program ambazo kwa zinafanyika ili at least muunganiko upatikane, combination na kila kitu, stamina upate katika huo muda. Kwa hiyo mazoezi mengi yanayoelekea ni katika mpira tu. Kwa hiyo mazoezi mengi unayoona hapa ni kutengeneza stamina na mpira, stamina na mpira, ili mradi mtu aingie katika ushindani moja kwa moja bila kusubiria subiria vitu vingine. Naweza nikasema nimekidhi, kwa maana asilimia ambazo kuwa nimezitaka wamepatikana, japo kuna wengine tuliwakosa, lakini tukapata mbadala wake, kwa sababu katika usajili unaweka wachezaji hata 10 au 15 ili ukimkosa huyu umpate huyu, ukimkosa huyu umpate huyu. Basi na mimi imetokea hivyo, wale kwao nimeweka mwanzo nimewakosa, basi nimewapata wale wengine wao katika hizo hizo nafasi ambazo kwa nilikuwa nazihitaji. Kwa hiyo limefanyika hilo, uongozi na ushukuru umefanya. Kwa hiyo kilichobaki tu ni wale wachezaji basi watupe kile ambacho kuwa tumehitaji katika msimu huu, mahitaji yetu sisi kutoka kwao. Kwa hiyo Mtibwa inataka wao huduma yao, basi nasema ikliki ile ipate majibu mazuri, kwa maana wamekuja katika mazingira mapya, basi wazoee kwa haraka kwa muda mchache mazoezini na katika kule tunavyoishi, basi na mazingira mengine yote ambayo kwa wametoka, basi wabadilike kwa haraka zaidi ili waadapt kile kitu ambacho kuwa ni kipya kwao. Lengo letu la kwanza ni kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita. Ukishasema unataka kufanya vizuri, na maana ile nafasi ambayo kwa unaitaka basi itajipanga pale. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri na nafasi ambayo kwa tunazitaka, huwezi kusema nataka 1 2 3 kama ufanyi vizuri. Kwa hiyo ni kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita ili tukae katika nafasi bora zaidi ambayo kwa watu Mtibwa wamezoea. Kuchagua namba pale unaweza ukachagua namba, lakini kama ufanyi vizuri ile namba huwezi kuipata. Na imani kama tutafanya vizuri basi tutajipanga vizuri pale katika ile table. Kwa hiyo malengo yetu ni hayo, ni kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita. Kikubwa mshabiki atabaki kama mshabiki. Mshabiki akija akifanya vitu vingine ambavyo kuwa kama mshabiki anatakiwa basi atakuwa anatoka nje ya ushabiki. Kwa hiyo wafanye kazi yao ushabiki kutusapoti sisi, na sisi tutajitahidi kufanya vizuri ili wao mashabiki wa enjoy kile kitu ambacho kuwa Wanatakiwa watusapoti sisi. Kwa hiyo nawaahidi kwamba wawe na sisi katika kila hali ambayo kuwa tutakuwa nayo, ambayo kuwa inawezekana tutafungwa, lakini mshabiki akikupa hope kama umefungwa, basi unaona kweli tunatakiwa tuwalipe wale deni ambalo kuwa wao wanatakiwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kuwa tunawaomba tuwe nao pamoja katika kila hali. Sisi tunajua tuna deni kwao pamoja na viongozi wetu wa Mtibwa pamoja na mafans wote ambao kuwa wanaisupport Mtibwa.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.